Naam, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online popote ulipo, special thanks kwa wewe ambao umeendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu. Na kutoka Global Sports pekee tunakuletea taarifa kutoka Jangwani. Klabu ya Yanga imeliandikia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF barua ya kujiondoa kwenye michuano ya CECAFA Challenge Cup maarufu kama Kagame 2019. Kwa mujibu wa mtandao wa klabu hiyo wa Instagram, imeposti barua ambayo inakwenda moja kwa moja kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ambayo ina kichwa cha habari yahusu kujiondoa Kagame Cup 2019. Tafadhali rejea barua yako ya tarehe 2 mwezi wa 6 2019 iliyohusu kualikwa na shirikisho la vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA kushiriki michuano ya Kagame Cup 2019 nchini Rwanda. Uongozi wa Yanga unasikitika kukutaarifu kuwa hatutaweza kushiriki michuano hii ya 2019 kutokana na changamoto kadhaa zilizopo. Changamoto hizo zimetajwa kuwa ni wachezaji wengi. Changamoto hizo ni kama ifuatavyo: wachezaji wetu wengi wamemaliza mikataba. Wachezaji ambao tupo kwenye taratibu za kuwasajili kwa ajili ya msimu ujao bado hawajamaliza taratibu zao za mwisho kwenye vilabu vyao. Sababu nyingine ni baadhi ya wachezaji na mwalimu watakuwa kwenye ushiriki wa michuano ya AFCON huko Misri. Nyingine ni wachezaji wetu waachwe wachache wenye mikataba tayari walisharuhusiwa kwenda kwenye mapumziko ya mwisho wa msimu. Kwa muktadha huo, ni ngumu kwetu kushiriki kwa ufanisi michuano hii kwa sababu hatutakuwa na kikosi imara ambacho kitaweza kutoa ushindani wa kweli. Tunaishukuru sana CECAFA kwa mwaliko wa kushiriki michuano hii mikubwa ambayo klabu yetu ni moja ya vilabu mwanzilishi na imeshawahi kutwaa ubingwa mara kadhaa. Imani yetu ni kwamba tutaendelea kuienzi na kushiriki kwenye misimu mingine ijayo. Imetolewa na idara ya habari. Hiyo ni barua moja kwa moja kwenda shirikisho la miguu Tanzania ambayo itakwenda kwenye shirikisho la Afrika Mashariki na Kati CECAFA kwa ajili ya kujiondoa kwa klabu ya Yanga kushiriki michuano ya mwaka huu. Kwa updates na story pamoja na makala mbalimbali za michezo, lakini pia burudani na taarifa zote utazipata kwenye Global TV Online, lakini pia Instagram na Facebook tunapatikana kwa Global Publishers, Twitter tunapatikana kama Global Habari. Mimi ni Kushoka Joseph.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.